Breez Online TV, the world comes to you.
Napenda kuwaletea salamu ya pekee kutoka Baba Askofu Mkuu Juda Tadei Ruwa'ichi, ambaye alipenda sana kuwa hapa siku ya leo kuadhimisha sakramenti hii takatifu na kutoa sakramenti ya kipaimara kwa ninyi vijana. Lakini basi majukumu mbalimbali, mnajua mwaka huu amebaki peke yake, msaidizi ametumwa kwa askofu katika jimbo la Mpanda. Jambo la korona imesababisha kuchelewesha maadhimisho ya sakramenti katika parokia. Ameomba baadhi wa mapadre wamsaidie kufika pale ambapo yeye anashindwa kufika. Kwa hiyo ni sababu unaniona mimi hapa siku ya leo, nimetumwa na Baba Askofu na mimi naleta salamu nyingi kwa kila mmoja wenu. Sasa tuingie kwenye adhimisho letu, hasa kwa vijana ambao wameandaliwa kupata sakramenti ya kipaimara. Neno la Mungu limetuongoza kuelewa kazi ya Roho Mtakatifu, hasa somo la kwanza na la Injili na somo la pili kutoka Matendo ya Mitume. Tumesikia maelezo kama simulizi ya siku ya Pentekosti, kwa sababu tunapotaja Roho Mtakatifu moja kwa moja mawazo yetu yanaenda kwenye siku ya Pentekoste ambapo Roho Mtakatifu ameshukia kwa namna ya pekee juu ya mitume waliokusanyika katika hali ya sala ili wampokee ahadi na zawadi iliyoahidiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nianze hapa kidogo. Katikati ninaweka mfano, kati ya mambo hayo yote nitaweka mfano ya kijana mmoja ya miaka 15. Ni mnakaribia, wengine wameshapita nadhani, sawa? Lakini si mbali ya umri wenu. Kijana mmoja kwa miaka 15 ambaye Baba Mtakatifu leo anamtangaza awe mwenye heri na ameweka kama mfano wa maisha ya kitakatifu kwa vijana wote. Na tukisema hayo ni kwa sababu tunatambua juu ya kijana huyu kazi ya Roho Mtakatifu, kama tunavyopenda kutambua kazi ya Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja wenu kuanzia leo kwa namna ya pekee. Tukumbushane kidogo tukio la Pentekoste, kwa sababu Pentekoste ni tukio la pekee ndani ya kanisa na tukio la pekee kwa kila mmoja wenu siku ya leo. Kitabu cha Matendo ya Mitume, katika simulizi tunaweza kujiuliza maswali machache. Nani walikuwepo siku ya Pentekoste na walikuwa wapi walipopokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, katika mji gani na sehemu gani? Hiyo ni jambo la msingi kwa sababu inatusaidia pia kuelewa kinachotokea kwetu. Wale ambao waliopokea Roho Mtakatifu tunajua walikuwa wale thenashara ama mitume pamoja na wengine waliokuwa pamoja nao, na Bikira Maria alikuwa pamoja nao pia, na baadhi wengine walikuwa pale tayari kupokea Roho Mtakatifu. Kama nyinyi mmetayarishwa siku ya leo, si kwa bahati tu, walifanya maandalizi, na maandalizi hayo alianzisha Yesu Kristo mwenyewe, na aliwaambia kabla hajapaa mbinguni, Aliwaambia, mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu atakayowashukia na mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu hata miisho ya dunia. Na walipopokea Roho Mtakatifu walikuwa tumesikia katika mji wa Yerusalemu, lakini katika sehemu ya pekee, katika ukumbi walioshawahi kukusanyika na Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya mateso na kifo chake msalabani na kufufuka kwake. Kabla ya hayo, Yesu aliwakaribisha katika ukumbi wa karamu ya mwisho, na pale pale aliwapatia zawadi nyingine ya Ekaristi Takatifu. Na hiyo ni sababu sisi tunakusanyika katika ukumbi wa kanisa tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu, na Yesu anakuja anakaa kati yetu kwa namna ya pekee kwa mwili na damu yake, na hapo hapo yu tayari kutupatia zawadi ya Roho Mtakatifu kama wale mitume. Tunajiuliza kitu kingine, je, tunaweza kuona Roho Mtakatifu? Ninyi mmeshawahi kuona Roho Mtakatifu? Sasa tunajua Roho haionekani, sivyo? Haionekani. Lakini katika Biblia kuna ishara mbalimbali zinazotumika ili tujue si kama Roho Mtakatifu anakuja, lakini tujue kazi yake na matokeo yake anapokuja Roho Mtakatifu. Na kuna ishara mbalimbali, tunaweza kutumia maji yanayoleta uhai wa pekee, na vile vile kama katika simulizi ya Pentekoste kuna ndimi za moto, ndimi za moto. Kwa hiyo tukiangalia hata maana ya moto, moto ni alama ya kitu ambacho kina nguvu. Ukiwasha moto na ukiweka kidole chako juu ya moto, kuna joto kali sana. Na Roho Mtakatifu kwa joto yake, kwa moto wake, anafanya nini? Anatubadilisha. Kama moto una nguvu ya kubadilisha mambo, ya kutakasa, pia Roho Mtakatifu ana nguvu ya kutubadilisha na kututakasa, tufanye sisi tuwe watu wapya. Na tunaweza tena kujiuliza, inatokea nini mara tu mitume walipopokea Roho Mtakatifu? Tunasoma kuna mawili makubwa yalitokea wakati ule. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kunena, kusema lugha nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Roho Mtakatifu anapokuja anafanya mambo makubwa kama hayo. Kwa hiyo maana ya kujazwa lazima tuelewe hapa ni jinsi ambavyo Mungu anakuja kwetu kwa zawadi yake au zawadi zake. Maana ya kujazwa ni kupokea kwa ziada. Yaani ukijaribu kuelewa au kuweka kwenye mbele ya macho yako kikombe kitupu, sawa, unaanza kumimina maji, unasema kwamba imejazwa wakati ambapo maji yanamimina, sawa? Kwa hiyo Mungu anakuja kwetu kwa zawadi zake mpaka anatupa yale ambayo hatuhitaji kwa ziada kabisa.
Maana yake ni kwamba Mungu hajibakizi anapokuja kwetu. Anakuja kwa nguvu zake zote na yu tayari kutusaidia zaidi ya yale ambayo sisi tunaweza hata kutegemea. Na ameshawahi kufanya kwa watu wengi ndani ya Biblia. Tukiangalia tu katika Agano Jipya, tunajua kazi ya Roho Mtakatifu juu ya Yohana Mbatizaji, juu ya Elizabeth, Zakaria, juu ya Bikira Maria wenyewe, juu ya mitume kama Petro, Stefano, Paulo, Barnaba na kadhalika, na anafanya yale yale kwa kila mmoja wetu siku ya leo. Kwa sisi sote anafanya hivyo hivyo tunapoadhimisha siku ya Pentekoste, yaani kupokea sakramenti ya kipaimara. Kitu kingine kilichotokea ni kunena lugha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo baada ya Pentekoste leo, baada ya kupokea sakramenti ya kipaimara, mnaanza kuongea lugha nyingine, sivyo? Itakuwa hivyo? Ungependa eh? Ungependa sana, kwa sababu ukitokea hivyo sasa unaweza kumwambia baba au mama, wazazi wako, mimi siendi shule kusoma, najua tu nimeshajifunza lugha yangu, Roho Mtakatifu amenifundisha. Itakuwa hivyo. Lakini basi hapa imetokea, wanasema kwamba walianza kunena lugha nyingine, na sisi tunaadhimisha Pentekoste leo. Kwa hiyo tutaongea lugha gani? Lugha tunayoweza kuongea kwa msaada wa Roho Mtakatifu si ya maneno tu, ni lugha ya matendo au ya tabia mpya tunayoweza kuwa nayo kadiri ya zawadi ya Roho Mtakatifu. Yaani ni kwamba tunaweza kujielezea tofauti kuliko kabla. Tunaanza kufanya nini? Mawazo yetu yanaweza kuwa tofauti na jinsi tunavyoviona binadamu na viumbe mbalimbali, tunaanza kuviona kwa macho ya kimungu na kwa heshima na mawazo ya kufanya mambo mazuri na matendo yanayompendeza Mungu, jinsi ya kutekeleza wajibu wetu. Hayo yote yanamaanisha lugha mpya tunayoweza kuongea. Kuna upya kabisa. Mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu kweli tunaweza kumuona kama mtu mpya. Mambo yake si ya kawaida tena, ni ya pekee. Mpaka tunaweza kusema ni ya kimungu zaidi kuliko kibinadamu. Amani na salama. Sasa tunaangalia hapo hapo, napenda kuweka mfano ya yule ambaye nimesema leo anatangazwa mtakatifu. Baba Mtakatifu amechagua siku ya leo, na kwa sababu basi sisi tuko hapa na tunapenda kuona utakatifu kwa namna ya pekee, kwa sababu Roho ni mtakatifu. Tuangalie yule kijana ambaye anatangazwa kuwa mwenye heri. Ni hatua ya kutangazwa pia mtakatifu kamili kabisa. Huyu kijana anaitwa Karoli, ni kwa Kiswahili Karoli, Carlo kwa lugha yake sawa, Acutis. Nimesema ni mtu ambaye ni karibu sana nasi kiumri. Nimeshasema alifariki alikuwa na umri ya miaka 15. Kumbe ameshafika katika hali ya kutangazwa takatifu, inawezekana. Na ya pili, si kama aliishi miaka mingi iliyopita, alifariki juzi juzi, ilikuwa mwaka 2006. 2006. Wanamuita huyu mtakatifu, huyu mtakatifu wa wakati wa dijitali, wakati wa teknolojia. Na si kwa sababu wakati huu tu, kwa sababu kama vijana wote, huyu Karoli alikuwa anapenda sana mambo mawili. Alikuwa anapenda kucheza mpira na kufanya sports mbalimbali, Na ya pili, alikuwa anapenda mambo ya teknolojia na kuingia kwenye mtandao. Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi tunajua vijana wanapofika umri fulani wote wanaangalia nani ana simu kati yetu, tuangalie wote, tunatafuta mtandao kuna kitu gani? Na ni kitu ambacho kijana anatafuta na anategemea kupata haraka iwezekanavyo. Na yeye pia si tofauti ya vijana wa sasa hivi. Huyu kijana, kama wanavyosema walimu wao, alikuwa na akili ya pekee, na akili tunajua ni paji mojawapo wa Roho Mtakatifu, sivyo? Kwa hiyo alikuwa na akili ya pekee na kipaji asilia juu ya mambo ya teknolojia na ya kompyuta. Na alikuwa kati ya vijana wenzake darasani, alikuwa kama mwalimu wao zaidi ya mwanafunzi. Anaelewa haraka, anafundisha haraka. Basi, lakini sambamba na vipaji hivi ambavyo alikuwa navyo, alianza kutumia yote, si kwa ajili yake mwenyewe tu, kwa ajili ya kujitolea. Na alitumia tangu kijana wake, ujana tuseme udogo wake, tuseme alikuwa kijana, tangu udogo wake alipoanza kutumia kuingia kwenye mtandao, alitafuta yale yote yanaweza kumsaidia kuwa mfuasi mzuri wa Yesu. Na alijua mambo mengi juu ya Ekaristi Takatifu, na alijipanga zaidi hata yeye mwenyewe ili aweze kupokea Ekaristi Takatifu mapema sana. Na tangu alipopata komunyo ya kwanza, yani Ekaristi Takatifu, alikuwa na miaka 7. Kuanzia siku ile, siku zote za maisha yake anaenda kusali misa takatifu. Alikuwa anaishi si mbali na kanisa, kusali misa takatifu, kupokea Ekaristi na kusali sala ya Rozari. Kitu cha pekee kwamba vijana wengine hawakuwa nayo, lakini yeye hakuwa na aibu hata kidogo ya kuwaonyesha wengine kwamba pamoja na mambo yote ya maisha yake, ya kuwa na nafasi ya kusoma, nafasi ya kucheza, nafasi ya kuenda na kuwa na marafiki wenzake, hawezi kukosa kuwa na nafasi ya kuwa karibu na Yesu. Na alisema kati ya maneno aliyosema yeye mwenyewe, alisema Ekaristi Takatifu kwangu ni barabara kuu kufika mbinguni. Siwezi kufika mbinguni bila Ekaristi Takatifu. Leo tunaongea juu ya kipaimara, na kipaimara inaimarisha imani yenu kwa sababu umeshawahi kupokea Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo ni kuelewa maana zaidi na zaidi ya Ekaristi Takatifu ndani ya maisha yetu. Hatuwezi kuwa mbali na Yesu bila kumpokea muda wote. Yule kijana alisema sentensi nyingine kwa vijana wenzake. Alisema, unajua kuna wote tunapozaliwa katika dunia hii tunazaliwa original, hakuna mwingine tofauti kanafanana nami, kila mmoja ni original. Sawa, na sisi tunapoenda kununua vitu mbalimbali tunatafuta original, sawa? Tunataka ile original iwe tofauti ya nyingine. Lakini wengi sana wanapofariki wanafariki kama fotokopi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wana baada ya kutunza na kupenda original yake Mungu aliyompa, wanaenda kuangalia wanachofanya wengine na wanakopi kopi mpaka wanaharibu original. Hiyo sakramenti ya kipaimara inatuweka katika hali hii ya kukumbuka na kutambua na kupenda original yangu niliyopata tangu kuzaliwa kwangu. Hapo hapo Mungu ananitaka, hapo hapo Mungu ananipenda.
Mara tu na katika hali yote na jitihada zote ninayotoa ili ni kinge na nilinde original yangu. Mungu amenifanya hivi, mimi niendelee kuwa kama alivyonifanya na kuendelea kukua na kumpendeza Mungu zaidi na zaidi. Kuenda kufanya kama wanafanya wengine, tunaweza kuharibu original yetu. Hiyo ni mfano mkubwa ametuachia huyu kijana mtakatifu. Tumesema alifariki miaka 15 tu. Imetokea nini? Ghafla aliumia na saratani ya damu kikali sana. Miezi miwili akafa. Alipopata taarifa juu ya ugonjwa wake, hajawahi kulalamika hata kidogo. Alipokea, anajua kwamba hakuna dawa, anajua kwamba mwisho wa maisha yake ni mbele yake tu. Mungu anaweza kumchukua kila siku kuanzia leo. Amesema, kumbe Bwana amenipa msaada. Msaada kama niseme kwa Kiingereza alarm clock, sawa? Ni msaada ya kuamka asubuhi, sawa? Hiyo alarm clock. Basi amenipa alarm clock ili mimi niamke, nijipange vizuri haraka iwezekanavyo, ili niweze kufika kwake kama anavyotaka yeye na ninavyostahili kufika mbele kwa Mungu. Hakulalamika, akapitia katika mateso pia ya ugonjwa wake, basi alifariki. Wengi walitambua mfano wake ndani ya kanisa, na mchakato huu umeenda huko na huko mpaka Baba Mtakatifu leo baada ya miaka michache tu 14 anamtangaza awe mwenye heri. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa siku ya leo tunapoazimisha sakramenti ya kipaimara, tunahitaji kuangalia jinsi gani ya kufanya maisha yetu yawe mapya, kwa mfano kwa nini, kwa kupitia vipaji na mapaji ya Roho Mtakatifu, ili kila mmoja ampendeze Mungu mpaka mwisho. Inatokea nini katika maisha yetu, katika maisha yangu? Kama wale mitume tumesoma kwamba maisha yao yalijazwa na Roho Mtakatifu, na walifanya nini? Walianza kuwajibika kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo. Basi kama ilivyotokea wale mitume, kama imetokea kwa yule kijana tuliotangaza, tulioelezea siku ya leo, Karoli Acutis, hivyo hivyo itokee kwangu, itokee katika kila mmoja wetu. Upya wa Roho Mtakatifu uonekane kweli, maisha yetu yaonekane mapya kwa matendo yetu, matendo yanayompendeza Mungu. Kuna kama vijana tunahitaji kuangalia, si kujibakiza sisi kama tunavyopenda, namna kujitolea. Matendo na kazi ya Roho Mtakatifu inaonekana jinsi gani mimi ninavyowasaidia wengine. Yule kijana Karoli alijipanga katika maisha yake awe na muda pia ya kuwatumikia maskini, na kweli pamoja na vijana wengine anaenda na anawasaidia wasioweza katika ujana wake tu kama anavyoweza, hata kuenda kutembelea tu. Kwa hiyo sisi tuanze kuona nje ya maisha yetu, na ni kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja katika dunia hii. Hakufika kwa ajili yake, amefika kwa ajili yetu. Na sisi tunapomfuata, tunaangalia matendo yake, tunaenda kwa wengine kwa kujitolea, kujifanya, nijifanye mimi niwe sadaka, mimi niwe sadaka, mimi mwenyewe.
Yaani nitolee sehemu ya maisha yangu kwa wengine. Siku moja kila mmoja kati yenu anaweza kuwa baba, anaweza kuwa mama, anaweza kuwa sister, anaweza kuwa padre, anaweza kuwa yeyote, mwalimu au daktari. Katika maisha yako lazima ujitolee. Huwezi kuwa mzazi bila kujitolea. Wazazi wenu hapa wanajua walichofanya ili kila mmoja afike siku ya leo kwa kujitolea. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu awe kama mtawa, kama padre bila kutoa maisha yako kwa ajili ya wengine, na hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tukimruhusu Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi, kuna matunda makubwa yanayoonekana katika kila mmoja wetu.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.